Yaani kwa Wakristo kuoa mke mmoja, hii ni mipango ya shetani. Mi nawaambia ni ukweli, Mkristo au Wakristo kuoa mke mmoja ni mipango ya shetani.
Zipo nchi kama China. China ni moja ya nchi ambayo imeweka sheria ya kila waliooana wazae mtoto mmoja tu, wasizidishe hapo. Lakini ndo nchi inayoongoza duniani kwa population, kwa watu wengi. Wewe hutaki kujiuliza, wewe kwa nini usijiulize hapo kwamba kwa nini China mpaka wameweka limiti ya kuzaa mtoto mmoja, lakini bado inaongoza kwa watu wengi duniani? Kwa nini ujiulize hapo? Tatizo halipo kwenye kuzaliana wa Afrika, tatizo lipo kwa Mwafrika kufa. Wewe ulichotakiwa kushughulikia, Isaya Benson Mwakilembe, ulichotakiwa kushughulikia ni kwa nini Mwafrika anakufa, ni njia zipi zinazosababisha Mwafrika anakufa, wala usije ukaanza kupingana mpaka na kusudi la Mungu eti kwa sababu ya kuona huruma wa Afrika wanapotea. Usije ukaanza kupingana na kusudi la Mungu kwa kusema kwamba Waafrika wanaangamia, mpaka unaanza kuvunja sheria ya Mungu aliyoiweka. Mungu aliyeweka ndoa ya mke mmoja alikuwa na kusudi pana, alikuwa na mawazo yanayomwazia mwanadamu mema. Yeye ndo alikuwa anajua kabisa kwamba hii njia itamfanya mwanadamu azaliane na kwa kiwango kile ambacho yeye anataka, lakini unashindwa kuangalia kwa nini Mwafrika anakufa. Unaanza kwenda mpaka kwenda kuvunja agano la Mungu aliloweka, ni agano la milele, kwamba hawa wawili wakiungana kisiwepo cha kuwatenganisha, hawatakuwa tena wawili, utakuwa ni mwili mmoja. Sasa wewe ni nani mpaka unadiriki kuvunja mpaka agano la Mungu, sheria ya Mungu, eti kwa sababu unawahurumia Waafrika? Una huruma kuliko Mungu wewe? Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka niendelee kumweka sawa mtu mmoja hapa, anaitwa Isaya Benson Mwakilembe, kwa kauli yake aliyoongea akasema kwamba ndoa ya mke mmoja ni ushetani. Akasema kwamba ndoa ya mke mmoja ni ushetani, ni makusudi mabaya ya wazungu kutaka Waafrika tusizaliane sana. Kwa hiyo yeye akawa anapinga hicho kitu, lakini mimi nataka nimwambie tu kitu kimoja kwamba ukitaka kuiamini Biblia iamini kweli kweli, ila usianze kuipindisha Biblia ukiwa na makusudi maovu ndani yake, ukiwa na makusudi maovu ndani yake. Ukitaka kuifuata Biblia ifuate, ila usipotaka kuifuata Biblia achana nayo, endelea na makusudi yako maovu ulionayo. Lakini ukinukuu Biblia na kuifafanua vibaya, lazima utawekwa sawa. Kwa hiyo mimi nataka nimweke sawa hapa, nisome vitabu ambavyo vinaelezea na vimesisitiza kwa habari ya ndoa ya mke mmoja. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 31, maandiko yanasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Biblia haijasema ataambatana na wakeze, inasema kwamba ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Haijasema na hao watatu watakuwa mwili mmoja, haijasema na hao wanne, watano, sita, saba watakuwa mwili mmoja. Hapana, Biblia inasema kwamba na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Haijasema awapende wake zake kama nafsi yake mwenyewe, inasema mpende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Lakini nisome tena katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 19 na ule mstari wa 5, maandiko yanasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe. Narudia, ataambatana na mkewe. Tuwe tunajua hata Maana ya mkewe ni nini? Haijazungumzia wakeze, ataambatana na wakeze, hapana. Anasema ataambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, si wawili tena, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Wamekuwa si wawili tena. Manake bado Biblia inaendelea kusisitiza mke na mme, sio wake na mme. Inaendelea kusisitiza mke mmoja. Sasa wewe unapokuja na maana yako na tafsiri yako ambayo imeambatana na dhambi na uovu ulionao ndani ya moyo wako kusema kwamba ndoa ya mke mmoja ni ushetani, ujue wewe umepotoka na lazima uwekwe sawa. Umepotoka na ni shetani mkubwa kabisa. Uwezi ukasema kwamba ndoa ya mke mmoja ni ushetani, maana yake unaipinga hata Biblia na unakipinga hiki kilichoandikwa ndani ya Biblia ambacho kinasema hao wawili hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa mwili mmoja. Haijasema watatu, wanne, watano. Kwa hiyo mimi niseme tu, Isaya Benson Mwakilembe, tatizo halipo kwenye kuzaliana wa Afrika, tatizo lipo kwa Mwafrika kufa. Wewe ulichotakiwa kushughulikia, Isaya Benson Mwakilembe, ulichotakiwa kushughulikia ni kwa nini Mwafrika anakufa, ni njia zipi zinazosababisha Mwafrika anakufa. Wala usije ukaanza kupingana mpaka na kusudi la Mungu eti kwa sababu ya kuona huruma wa Afrika wanapotea. Usije ukaanza kupingana na kusudi la Mungu kwa kusema kwamba Waafrika wanaangamia, mpaka unaanza kuvunja sheria ya Mungu aliyoiweka. Mungu aliyeweka ndoa ya mke mmoja alikuwa na kusudi pana, alikuwa na mawazo yanayomwazia mwanadamu mema. Yeye ndo alikuwa anajua kabisa kwamba hii njia itamfanya mwanadamu azaliane na kwa kiwango kile ambacho yeye anataka, lakini unashindwa kuangalia kwa nini Mwafrika anakufa. Unaanza kwenda mpaka kwenda kuvunja agano la Mungu aliloweka, ni agano la milele, kwamba hawa wawili wakiungana kisiwepo cha kuetanganisha, hawatakuwa tena wawili, utakuwa ni mwili mmoja. Sasa wewe ni nani mpaka unadiriki kuvunja mpaka agano la Mungu, sheria ya Mungu, eti kwa sababu unawahurumia Waafrika? Una huruma kuliko Mungu wewe? Una huruma kuliko Mungu wewe? Au ni mapepo tu, ni pepo la zinaa limekupanda, umeziona sketi nyingi, umeona maumbile ya wanawake wengi, kwao unataka uhalalishe, yani uhalalishe kuwa na wanawake wengi kutokana na zile tamaa. Labda huenda unakuwa unamtaka mnene, unamtaka mwembamba, unamtaka mweusi, unamtaka mrefu, unamtaka mfupi, unamtaka mweupe. Kwa hivyo vitu vimekuchanganya, unaona kuwa na huyo mke mmoja ni kama uko kwenye kifungo fulani kigumu sana, kwa unatamani uongeze na mwingine. Ndio maana nimesema kwamba ukitaka kuifuata Biblia, ifuate Biblia katika yote na uishike, lakini ukitaka usiifuate Biblia, achana nayo. Hatuwezi tukakuzuia, kaendelee na mambo yako hayo ya kipumbavu, kaendelee na mambo yako hayo, lakini ukigusa Biblia, kwanza kuitangua Biblia ambayo imetusaidia wengine na tumeziona faida na tunaendelea kuona faida, ujue kukabiliwa, utakabiliwa tu.